Wataitwa kwa nyito mbaya mbaya nyingi tu za kuwadhalilisha na kuonyesha kwamba wao ni watu ambao tayari wamejiweka tayari kwa ajili ya kufanya uhuni. Lakini kama atajistiri kwa kuvaa hijabu, aghlabu hijabu ile inaweza ikamstiri. Wal-itar, bali kuvaa hijabu ndiyo mzunguko almudbit, mzunguko ambao wenye kudhibiti na kumdhibiti mwanamke kupata heshima yake, kumdhibiti mwanamke kuto kumpigia pigia watu miruzi mbalimbali, alladhi, mzunguko ambao wenye kudhibiti dhahide tuaddi almar'a, humpelekea mwanamke min khalalihi wadhifati sanaa dhahiri min khalalihi, katikati yake, wadhifati sanaa, yeye kupata daraja mwanamke huyo, daraja ambayo ya hifadhi al-ajyal, wazama baada ya zama, anakuwa yeye mwanamke anahifadhika, anastirika, anaheshimika zama hadi zama. Wasiyaghatun mustaqbal lilumma, na ndiyo sigha ambayo sigha hiyo inayomhifadhisha mwanamke ahifadhike, aheshimike. Dhahiri. Wabitali, na vile vile almusahamatu fi nasri alislam, yanayofungamana katika kuunusuru Uislamu, watamkini lahu fil ardhi, na kumtuliza yeye katika ardhi. Hauwezi kumkuta leo yuko Kahama anafanya biashara ya ngono. Hauwezi kumkuta leo yuko Simiyu anafanya biashara ya ngono. Hauwezi kumkuta yeye yuko Dar es Salaam anafanya biashara ya ngono. La, bali yeye anapokuwa ameistiri na vazi hili la hijabu, basi aghlab mwanamke yule anakuwa ni mwenye kutulizana katika ardhi. Hawezi kuwa anarosoka rosoka na kwenda huku na kule.
Ukhtahu ya fatata alislam, oh dada yangu, ewe binti wa Kiislamu. Yaqulu rabbuk, anakuambia Mola wako, anasema Mola wako, alladhi ja'ala laki ainain, ambaye yeye Mola wako amekupa macho mawili, walisanan wa shafatain, lakini akakupa na ulimi na akakupa midomo miwili, wasihatan fil abdan, na ndiye ambaye aliyekupa afya njema ya mwili, wa ni'man la tuhsa wala tuad, lakini Mola wako huyo amekupa neema, neema ambazo hazidhibitiki wala hazihesabiki. Kullu dhalik tafaddulu minhu wal imtinan, yote hayo aliyokupa Mola wako ewe dada yangu Muislamu ni fadhila zake Mwenyezi Mungu na ni neema zake Mwenyezi Mungu alizokupa. Yaqulu subhana, basi anasema Mwenyezi Mungu aliyotakasika na utukufu ni wake. Wama kana limu'minin, haiwi na wala haiwi kwa mu'min wa kiume, wala mu'mina, wala kwa mu'mini wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu, ndipo pale anapokuwa amehukumu Mwenyezi Mungu na akahukumu mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amran, akahukumu jambo, kwa jambo hili lifanyike hivi, jambo hili litekelezwe hivi, akawa Mungu kahukumu jambo hilo na mtume naye akahukumu jambo hilo. An yakuna lahumul, wawe wao na khiyari min amrihim, katika jambo lao. Waman yasi llaha wa rasulah, na yule ambaye atakayekuwa yeye amemuasi Mwenyezi Mungu na akamuasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, faqad dhalla dhalalan ba'ida, kwa hakika bila shaka mtu huyo amepotea upotofu uliokuwa wa mbali kabisa. Waalami ya fatata alislam, najua ewe binti wa Kiislamu, anna mimma yardahu wa yuhibbuhu Allah, kwamba miongoni mwa ambavyo anaviridhia Mwenyezi Mungu na anavipenda Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na vile vile anavipenda Mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fi hijabik, basi ni katika kuvaa kwako hijabu, basi ni katika kuvaa kwako hijabu. Jambo hilo Mungu analipenda mno, jambo hilo Mtume linalifurahisha na analipenda mno. An yakuna mushtamilan ala shuruti muayyana, mwanamke huyo binti wa Kiislamu, mama wa Kiislamu ambaye anavaa hijabu, anajistiri kwa yeye kuvaa hijabu, basi ni wajibu hijabu hiyo iwe imekusanya masharti ambayo yaliyoainishwa yakatajwa dhahire, la yatahaqqaq, lakini hukumu hiyo haiwezi kuthibiti au haiwezi kuhakikika ya kuwa wewe umevaa hijabu illa biha dhahire, isipokuwa kwa masharti hayo. Wahia kalati, na masharti hayo ni kama yafuatayo. Ukiwa wewe unavaa hijabu kwa masharti ambayo yaliyotajwa, basi wewe ndiyo unayekuwa unahesabika kwamba wewe umevaa hijabu, umetekeleza amri ya Mungu, umetekeleza amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sivyo kama ambavyo walivyofahamu baadhi ya kina mama. Baadhi ya wakina mama wanavaa hijabu ambayo iko mbali kabisa na masharti ya hijabu. Anajivalia hijabu kama urembo tu, kama pambo tu.